Ukisema mtu amepita kwa mikono yangu, ina maana yeye hajafanya kitu. I was just trying to give him a helping hand, lakini yeye mwenyewe anaweza.
Ndio.
Leo amemwalika rais wa nchi. That means, Fido, I was portraying the real aspect of Tanzania. Au unaniambiaje mwanangu?
Naelewa.
Nilikuwa naona mbali. Ommy Dimpoz sio Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz kwanza alikuwa na pimples. Alikuwa na pimples ya kwanza, ya pili nikamwambia, "No, you don't belong to pimples." Akanambia, "Okay, I got a dimples. Yeah." Zima simu, kata TV.
Lakini hujamaliza TID.
By the way, this is my friend.
Okay.
Toka nimeanza kuzaliwa. Can you meet my friend? Anajua mziki.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Ommy Dimpoz sasa.
Talk about album kidogo, tujue, tusikie.
Hapa kuna ngoma kali sana, mkali wangu. Kuna ngoma nimeisikia amefanya na Jux na yule dogo Mario kali. Alafu na ile who's that, the bongo music sensational right now? She's very young. She has this Abi thing. Abi nani anaitwa?
Chams.
Okay. Abby Chams mkali. Nimeangalia nyimbo zote afu kuna moja nimeiona hapa kali sana ameimba na
Wengi walitamani kukuona kwenye hii album kwa sababu ya mwanzo wake ulianzia kwako.
I was looking for my name.
Okay.
Fido Fala.
Na haupo kwenye unajiangalia na
Mimi na Ommy Dimpoz tumefanya kazi miaka 4. 4 years. Tumeimba top band and he was working under my management, under my rules. Tumeenda South Africa, tumerekodi nyimbo nyingi. But hatujai kutoa. But me, I'm proud like Ommy amefanya kitu kama hiki. Amemshirikisha Alikiba. Me, I have never met Alikiba. I think Alikiba is Arabian. Alikiba ni Mwarabu, eh?